Saidi ametoa milioni 10. Watatu ni Peter Kibwengo milioni 8, wanne ni Mzee Karigo milioni 7, Uncle Big Phil milioni 10 akiwa watano, wa sita ni Omar Kimosa milioni 12, wa saba ni Abed Mvuma milioni 20, Kipunje wa nane milioni 3, Kigosi wa tisa milioni 7, Arafat Haj milioni 9 wa 10, wa 11 Angu Shadrack milioni 6, wa 12 Hashim Kijaluba milioni 20, wa 13 ni Mayele Majini milioni 2. Na hapa akisindikiza na ujumbe unaosema, wananchi naomba na sisi tumchangie Dube Mgana Prince kama alivyochangiwa Fei Al-Qisas Hakun, na kama tudini tudani. Tuambie na wewe unachangia kiasi gani? Huwezi jua Dube mara paa kawa njano na wa kijani. Nani aijuae kesho? Ni maneno ya aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, Haji Sunday Manara El Bugatti. Sasa wengi wamekuwa maneno mengi sana kwamba labda Prince Mpumelelo Dube anaweza akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African, ndio maana akaomba kuvunja mkataba. Sisi tunasubiri kuona je, kile ambacho kinazungumzwa kipo, lakini fedha ambazo Azam FC wamemtaka Prince Mpumelelo Dube alipe katika mkataba wake uliosalia ni fedha nyingi kidogo, lakini kama kuna timu ambayo inamhitaji basi itapaswa kuweza kulipa fedha hizo ili kuweza kupata huduma ya Prince Mpumelelo Dube. Dube ana uwezo mzuri, ni mshambuliaji, lakini pia anaweza akaenda kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia anaweza kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young African. Yanga walishawahi kupeleka maombi ya kumtaka Akaminko katika viunga vya Waoka Mikate Azam FC, lakini maombi yao yakagonga mwamba. Sijui wewe mtazamaji, comment yako ni nini hapo katika ili ambao limeibuka katika viunga vya Azam FC kuona Dube akiomba kuvunja mkataba. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Endelea kutazama channel hii kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi za michezo. Usisahau kusubscribe.